Waswahili husema lisemwalo lipo na kama halipo basi ujue linakuja. Hii ni kconnect27. Hii ni taarifa tena ninakusogezea kuhusiana na klabu ya Simba ambayo imekuwa ikihusishwa na matukio mengi ikiwemo usajili wa wachezaji kupitia dirisha dogo ambalo litafunguliwa mwezi huu Disemba tarehe 15. Lakini pia ipo taarifa nyingine tena inayohusiana na mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewj ambaye tangu aichukue klabu hii ni zaidi ya miaka 5 sasa akiwa kama mwekezaji mkuu katika klabu hiyo ya Simba. Na kumekuwa na taarifa mbalimbali, mpenzi mtazamaji, kuhusiana na mwekezaji huyu, kwani tangu aichukue klabu ya Simba imekuwa na mafanikio mengi ikiwemo kuingia robo fainali katika michuano mikubwa ya klabu bingwa zaidi ya mara mbili, pamoja pia na kuingia katika hatua za makundi katika michuano hiyo. Lakini mbali na hivyo, mwekezaji huyu amekuwa akitoa taarifa mbalimbali ambazo wakati mwingine zimekuwa zikileta utata katika klabu ya Simba. Mara nyingi amekuwa akitwiti kuhusiana na matokeo hasa pale timu inapokuwa imefanya vibaya, akionyesha kwamba nia ya kutaka kuachana na klabu hiyo. Lakini taarifa zilizopo kwa sasa ni kwamba mwekezaji huyu anataka kuuza zile hisa zake 49 ambazo alizinunua akiwa kama mwekezaji mkuu katika klabu ya Simba. Taarifa hizi zimechukua siku 3 zikizagaa katika mitandao ya kijamii na katika baadhi ya vyanzo mbalimbali vikimwelezea kuwa kwamba mwekezaji huyu huenda anataka kuachana klabu ya Simba ili abaki kuwa kama mwanachama wa kawaida. Kwa hiyo kwa wale wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba wanatakiwa kuwa wavumilivu kusubiria kuona namna gani jambo hili linaweza kuwa la kweli au kuwa la uongo. Nikuombe mpenzi mtazamaji usiache kushare video hii, usiache kulike, lakini pia hapo chini usiache kutoa maoni yako, na pia nikuombe usiache kusubscribe channel hii. Asante na bye bye.